Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.
Mume wa marehemu Fatuma Mussa mwenye umri wa miaka 36, mjamzito aliyefariki dunia kwa kuwekewa damu ambayo hakustahili kuwekwa, Rashid Juma amefichua siri jinsi mtoto wake alivyotabiri kifo cha mama yake mzazi. Akizungumzia tukio hilo nyumbani kwake Magaoni jijini Tanga, amesema kuwa mkewe alifikishwa Kituo cha Afya Mikanjuni Machi 27 kwa ajili ya kupata huduma ya kujifungua, ila baadaye alipata taarifa kuwa amefariki dunia huku kifo cha mkewe kikiwa na utata. Rashid amesema mtoto wake alimwambia, "Baba, mama ameniacha nimelala, amekwenda zake kupotea." Amesema jambo hilo lilimpa wasiwasi na kweli mke wake amefariki dunia kama anavyosimulia.
Kilichoanza kunitisha juu ya msiba huu, mtoto akaanza kusema, "Baba, mama ameniacha nimelala, ameenda zake kupotea." Sasa lile lilianza kunitia wasiwasi. Basi nikamwambia tu, haya mwanangu, nyamaza. Haya basi, mchana kapeleka chakula, ifika majira ya saa 9 nikamwambia mgonjwa atakiwa afanywe operation. Basi akafanywa operation, sisi tukawa tupo. Baadaye saa 10 napigwa simu keshajifungua kwa njia ya operation. Kwa hiyo tukabidi tukasogea maeneo ya hospitali. Kufika pale kaambia kunatakiwa hela, akawa ametundikiwa damu. Basi katika kuulizia sasa, ambaye alikuwa amekaa na mgonjwa akasema kwamba mbona damu inaenda kwa spidi, akamwambia nesi msaidizi. Nesi asema mbona mnatufundisha kazi, damu ndivyo inavyotakiwa iende. Asema mgonjwa atapatapa, anasema kichwa kinauma, damu inaenda kwa spidi. Ndio dokta sasa akaja akasema ni kweli, akaipunguza ile damu kwanza, akaizima kabisa. Baada ya kuizima ile damu ikawa haiendi, baadaye akaifungulia. Baada ya hapo sasa, usiku ulivyoendelea, sisi tena tukarudi nyumbani. Mimi nikawa nimetoka nimeenda mpaka kwa baba yake mdogo, kafika nikampa taarifa ya ugonjwa kwamba amezidiwa. Basi kufika huku ndio kumbe kwa ameshanificha kwamba mgonjwa keshafariki. Nafika huku ndio akaniambia mgonjwa tayari keshafariki. Kwa kweli nilishiwa nguvu sana.
Dada wa marehemu ambaye wameolewa nyumba moja, Dhamana Bakari, amesema marehemu kwa mara ya mwisho alimuomba chai anywe na baada ya kunywa ndio hali yake ilianza kubadilika, ambapo aliwaita madaktari na kuanza kumpa huduma huku baadaye akifichwa kuwa amefariki.
Ilivyofika saa 9 ikawa mgonjwa kama vile anatapatapa, ikabidi moyo wale madaktari tunao karibu, kaambia jamani, muangalieni mgonjwa. Tukasogea wote karibu, huku naangalia mtoto, huku naangalia mama. Baada ya hapo ilivyofika saa 10 ndio hali ikawa sio nzuri. Baada ya pale daktari walivyofika, nikamwambia jamani, hebu muangalieni mgonjwa hayupo vizuri. Ikabidi wasogee, yule daktari akapiga simu kwa madaktari wengine, mimi ndio wakaniambia nitoke nje ili mgonjwa ahudumiwe. Ilikuwa ni saa 11. Mimi nikatoka nje. Sasa baadaye nikawaambiaje, kama mama mtu anahudumiwa na madaktari, basi mimi naomba mtoto, maana mtoto ni muda mrefu sijamchukua. Wakaniambia basi ngoja tukutolee mtoto hapa, sijaingia tena kule ndani. Kwa maana hiyo mpaka kumekucha, sijui kinachoendelea. Nikawaomba tu kwamba basi niruhusuni niende na mtoto nyumbani, maana hapa ndipowekwa pale kwenye ile sehemu ambao watu kwenye mapumziko. Kaambia hapa ni sehemu ya watu wengi na huyu mtoto bado ni mdogo. Ndio wakaniruhusu. Sasa kuna dada ambaye jirani, wakamwambia kwamba tunashindwa kumpa hizi taarifa huyu ambaye ana mtoto, inabidi ukifika nyumbani tu mwambie kwamba mdogo wako amefanya nini, amefariki.
Akielezea tukio hilo, mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amesema marehemu alifanyiwa upasuaji na kufanikiwa kupata mtoto wa kike mwenye kilo 3 na hakuwa na tatizo lolote lile la kiafya mpaka kuzaliwa kwake, ila kutokana na tukio la kifo ndio serikali imeingilia kati tukio hilo.
Tatizo hili limetokea ni kutokuwa kwa umakini, lakini kuna taarifa hii imetolewa kwenye baraza la utaalamu la madaktari ambayo imeundwa tume na mpaka sasa hivi wanafuatilia. Kwa hiyo kama serikali, baada ya taarifa hii ya awali, imemwelekeza mkurugenzi kuwasimamisha, kuwapumzisha, yani niseme kwamba ni kuwapumzisha majukumu ya kazi watu wafuatao: muuguzi wa zamu ndugu Fadhila Ali Hoza ambaye aliingia zamu ya mchana, aliyempokea mgonjwa na hakuwa na rekodi zilizotakiwa.
Na pili, wauguzi wawili wa zamu walioingia zamu ya usiku, Lesuta Kasendo Deusdedit, Muya Ali Mohamed, hawa na wameingia hawakuwa na taarifa zote hata kwenye faili. Pili, madaktari waliofanya upasuaji ambayo kuna Dr. Andrew Eliaskia Kide na Hamisi Mohamed Msanii, hawa na wenyewe hawakufuata taratibu zao za kitumishi na kitaaluma, ambapo kawaida taratibu za kitaaluma kwamba unapofanya upasuaji lazima uandike kwenye faili kwamba nini kinachofuatia, lakini wenyewe walimaliza wakafanya business as usual, hawakufuata taratibu na wakaondoka bila. Na hawa wauguzi walichofanya walikuja kuendelea tu ni utaratibu wa kawaida bila kufuata kwamba daktari amefanya upasuaji, kinachofanya kifanye 1 2 3.
Mkurugenzi wa Halmashauri ya Jiji la Tanga Dr. Frederick Sagamiko amesema tayari watumishi hao wamesimamishwa kazi na uchunguzi unafanyika, na endapo wakigundua tatizo lolote la ukiukwaji wa taratibu za kazi, watumishi hao watachukuliwa hatua. Kutoka hapa jijini Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.
Mizuka ya EPL imerudi, mafundi kibao, mitanange ya kukata na shoka na msisimko wa aina yake. Jisajili na parimatch.co.tz uanze kushinda. Parimatch, wanacheza unashinda.